Mwana Has_Billion Mwijaku, nadhani napolitaja jina la Mwijaku linakuwa sio jina geni sana kwa upande wako. Unamfahamu fika, ni miongoni mwa wale ambao kidogo wako vizuri sana kwa social media platforms. Yani anaongea sana, anasikilizwa sana, amejaliwa kuwa na uwezo wa kusikilizwa. Sio kila mmoja anaweza akasikilizwa, lakini Mwijaku amejaliwa uwezo wa kusikilizwa. Mwijaku akitema pumba utasikiliza. Mwijaku akikuongopea utasikiliza. Mwijaku akikaa chini na kutunga uongo akauongea kwa mfano, utasikiliza. Lakini pia Mwijaku ana uwezo wa kubisha baadhi ya vitu ambavyo probably unaweza usifikirie kama angeweza kuvibisha, lakini akibisha unasikiliza. Ni miongoni mwa watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo wa kipekee sana kwenye upande wa nguvu ya ushawishi, na of course amejaliwa kuwa na hicho kitu. So Mwana Has_Billion, kwa ambao hawajapata ya time ya kuweza kukaa chini na kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea mitandaoni, nikwambia kwamba story kubwa zaidi this time around this weekend ni kwamba Harmonize na Briana wameachana. Sasa kama wameachana, tutatambua vipi ya kwamba wameachana kweli na sio kiki? Mimi nimepata nafasi ya kupita kwa Mwijaku na kutazama yale ambayo ameyazungumza, of course, na kuangalia ni kwa namna gani ambavyo social media platforms zimekuwa pia zikizungumzia baadhi ya mambo, namna ambavyo yamekuwa yakiendelea. Kwa upande wa Mwijaku, do ni hatari, yani ni noma. Mwijaku anasema Mwana Has_Billion Harmonize ni kweli yuko single, na anasema Harmonize ni kweli yuko single kwa vitendo na maandishi ambayo ameweza kushare pamoja na sisi. Nilipoipita nikapita kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Mwijaku na kuweza kusoma kile ambacho alikuwa amekiandika, nilikuwa like, kumbe hiki kitu ni serious Mwana Has_Billion, ni kitu ambacho tayari kipo na kinaendelea pia. Nikasema okay, Mwana Has_Billion naye pia wewe nahitaji pia uweze kutambua kile ambacho ameweza kukiandika, namna ambavyo ameongea, vitu ambavyo vinaendelea kwenye mahusiano ambayo alikuwa nayo Harmonize pamoja na Briana ni vitu gani, kwa nini wamepeana block, wamepigana pini, why this? So moja kati ya vitu ambavyo nimepambana navyo sana kuweza kuhakikisha kwamba navipata kwa ajili yako, kwa sababu of course I do this for you masaa 24, yani nafanya kwa ajili yako Mwana Has_Billion. Ni kwenda kwenye account ya Mwijaku, ngoja pia nikusomea kile ambacho aliweza ukiandika, pia na wewe uweze kutambua aliandika nini, kwa nini ameandika saa ngapi na limejitokeza vipi. Mimi niliona mwanzoni kabisa, lakini mpaka sasa hivi ni masaa matatu ambayo yamepita, wakati mimi nairudia tena hii kukusomea kwa ajili yako uweze kutambua limejitokeza vipi, ameongea saa ngapi, alikuwa na nani, ilikuwa vipi. Ni masaa matatu ambayo tayari yamepita. Mwijaku aliandika hivi: single boy Harmonize, single boy Harmonize. Harmonize yuko single, it means that single Harmonize yuko peke yake, yuko mmoja. Akaandika hivi, huu ni ujumbe wako maalum Harmonize, lakini pia huu ni ujumbe wote masingle boy. Msijihisi hatia kuwa single boy. Fanyeni kazi kwa bidii, achaneni na mawazo ya kuwa single boy. Mtangulizeni Mungu katika kila jambo mnalolifanya. Noma. Noma. Najua yote yaliyotokea ni matokeo ya mapenzi mazito mliokuwa nayo kwa wale mliowaamini pia. Lakini bahati mbaya uaminifu wenu kwao haukuthaminiwa. Kuna kitu hapa nitakuja kwako baadaye. Anasema bado mnayo thamani kubwa, jifunzeni, jitulizeni, timizeni ndoto pamoja na maoni yenu. Okay? Lakini pia akasema kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na ni mwepesi wa kusamehe vile vile. Sawa. Utainuka tena na utampata wa kufanana na wewe tena. Never lose hope, my young brothers. I will see you at the top. I will see you at the top. Huu msemo ni msemo wa Joel Nanauka kwa wale ambao hamfahamu, lakini kwa wale ambao wanamfahamu pia tunapeana this one. Ni msemo wa Joel Na nauka. Lakini pia miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo ningetamani uweze kuvitambua mwana Has_Billion ni kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Harmonize. Karibia kila ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Harmonize amekuwa pale na amekuwa akitambua karibia kila jambo ambalo limekuwa likiendelea. Kwa wale ambao hawakuwahi kupata ya time ya kuweza kutambua kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nikwambia kwamba hilo ndio jambo la kwanza kabisa ambalo hauna budi kwanza kulitambua. Lakini pia mara baada ya kuweza kulitambua, hauna budi kuelewa ya kwamba Mwijaku amekuwa pia akimsemea Harmonize sometimes kwenye baadhi ya vitu, amekuwa akimdefend kwenye baadhi ya mambo, na anasimama kama sehemu mojawapo ya watu ambao wanamtambua vizuri tu in and out, na anapokuwa anashare vitu basi anakuwa anashare vile ambavyo sio vya kubahatisha sana. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanaweza akatuaminishia kwamba hawa watu probably wameachana kweli na hawako tena kwenye mahusiano. Kuna video kadhaa ambazo zimeshapita, nilikuwa tayari nimeshashare na wewe. Tatizo kuna baadhi ya wana Has_Billion ambao bado hawajasubscribe, na hapo ndo inakuwa ngumu kwa sababu wanashindwa kuzipata notification, na wale ambao wamesubscribe bado hawajabonyeza sehemu ya notification wanakuwa wanashindwa kuzipata notification kwa sababu inakuwa sio rahisi kupata kila ujumbe ambao unakuwa umejitokeza. Kwa hiyo iko hivyo. Video ambayo ilipita nilieleza kwamba Harmonize na Briana wamepigana pini. Harmonize amemblock Briana na Briana pia amemblock Harmonize. Briana amefuta kila kitu cha Harmonize. Harmonize kuna baadhi ya vitu hajafuta. Ukiscroll vizuri kwenye akaunti yake ya Instagram kwenda chini, utaona kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo bado Harmonize yuko nayo, bado hajayafuta and yanaendelea pia kwenye akaunti yake Mama Zaidi mtandao wa Instagram. Hata ukienda pia kuangalia kwa chini sana utakutana na baadhi ya mambo pia ya Kajala bado yako pale. Ukiscroll pia chini utakutana pia na baadhi ya posti ambazo zinahusiana na mrembo kabisa Sara, moja kati ya foundation ya mafanikio pia ya Harmonize. So unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo yeye huwaga hana kinyongo sana akiachana na mtu, anajitaga jeshi, hanaga kinyongo. Akiachana na mtu siri bado anakuwa pale and he support 100%. Anakuwa ni miongoni mwa watu ambao haruhusu baadhi ya mambo yapite, anaendelea kuwa pale kwa ajili ya wale ambao aliwahi kuwapenda na wanaendelea kuwa remarkable. Mwijaku amezungumza hivyo, anampa pole, lakini pia anampa nguvu ya kuendelea kupambana, endeleze malengo yake. Huenda uaminifu wake haujathaminiwa na Briana. Briana tujajua alitaka nini, sijui alitaka nyumba au gari mpya. Kama ni simu ya macho matatu, of course tayari alikuwa nayo. So that is what I have to share with you. Na unabudi pia kuendelea kusemea Has_Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia zile update ambazo nakuwa nimeshare kwa ajili yako. Kwa upande wa Mwijaku amefunguka hivyo. Kwa upande wa Mwana Has_Billion, yapi ni maneno yako? Niambia kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike.